Nations by using power.
Na watatekwa watu.
And they will be kept in captivity.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Wewe unaona Afrika sasa hivi mataifa kama Burkina Faso, wapi watu majeshi yamepindua.
You see now Africa, nations just like Burkina Faso, troops has already took in.
Eh? Kwa nini? Kwa nguvu za kupata utajiri ili kuliimarisha agano lake mikononi mwako.
God gives you power to get wealth so that to establish his covenant.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Sasa nisikilize.
So therefore, may you listen.
Mungu anatupa nguvu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
God gives us power through Holy Spirit.
Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, anazungumzia wanafunzi juu ya kupokea nguvu.
When you read in the book of Acts 1:18, is speaking about the way to receive power.
Wewe unauchukia umaskini, hata mimi nauchukia umaskini, lakini kuna njia ya Mungu ya kufanikiwa. Matendo ya Mitume
The book of Acts,
tunasema mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 18. Mstari wa 8, sio 18, mstari wa 8.
chapter 1, verse 8, the Bible says, "But you shall receive power when the Samaria and to the end of the earth."
You shall and the Samaria. Yes, the same power. Unajua nguvu ni ile ile ambayo Mungu aliwapa kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba usimsahau Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri.
The same power God gave them.
Sasa kwenye Matendo ya Mitume ameshushwa mwenye nguvu. You shall receive power
Nanyi mtaipokea nguvu
after you have received the Holy Spirit.
baada ya kumpokea Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is the source of that power.
Roho Mtakatifu ndo chanzo cha nguvu hiyo,
The power that gives you rich.
nguvu inayokupa utajiri.
So you need the Holy Spirit.
Kwa unamhitaji Roho Mtakatifu,
And this is the promise of God.
na hii ni ahadi ya Mungu,
And we have received already the Holy Spirit.
na tayari tumeshampokea Roho Mtakatifu.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Kama tumempokea Roho Mtakatifu na bado tuko katika ufukara mkubwa,
If we have received the Holy Spirit and till we are in a poorest situation,
ni kumaanisha bado kuna kitu hakijakaa sawa.
it means that there is somewhere where we have not yet.
Kwa sababu Roho Mtakatifu amekusudiwa kwenye maeneo yote.
And the Holy Spirit is there for all ways.
Sasa tatizo liko wapi?
Where is the problem is?
Tatizo haliko kwa Roho Mtakatifu.
The problem is not belongs to Holy Spirit.
Tatizo liko kwenye mgawanyo wa majukumu yetu sisi
The problem is from the distribution of our duties and responsibilities
na utayari wa kuwajibika kwenye yale ambayo Mungu ametaka.
and readiness to work in what God has spoke out.
Yaani kuonyesha mfano mwingine sasa.
Let me give you another example.
Matendo ya Mitume sura 6
The book of Acts chapter 6
mstari wa 4.
from verse 4. The Bible says,
Tuone mitume sasa. Hapa ni mitume.
let us see our apostles here. But we will give ourselves continuously to prayer and to the ministry of the word.
Yes. Yes. Yes.
And the same pleased the whole multitude, and they chose Stephen, and a man full of faith, and the
Yes. No, anzia mstari wa 3.
from verse 3. Therefore, brethren, seek out from among you 7 men of God,
Therefore, set out among you 7 men.
reputation full of the Holy Spirit and wisdom, whom we may appoint over these businesses.
Yes. Yes.
But we will give ourselves continuously to prayer and to the ministry of the word.
Yes. Yes.
And the saying pleased the whole multitude, and they chose Stephen, and man full of faith and the Holy Spirit, and Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas, and Nicholas, a proselyte from Antioch.
Yes. Isha hapo. Soma kwa Kiswahili.
Basi chagueni watu saba miongoni mwenu Walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
Ndio.
Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumu lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote.
Ukiangalia exactly mgawanyiko huu unafanana sana na Kutoka sura 17.
Once you look out, the distribution, it looks like the same from the book of Exodus.
Kutoka Musa na wengine walipanda mlimani kuomba.
Moses and the rest went on the mountain, and Joshua with his fellow went in warfare.
Joshua wakaenda vitani. Sasa wanakuja na mpango ule ule
And they came with the same plan that now, so that to conquer the world, we need people who are praying.
kwamba sasa ili tushinde vita tunahitaji watu wanaoomba, tunahitaji sisi tutabaki kuomba na kulihudumu neno, alafu tutahitaji watu wanaohudumu kwenye majukumu mengine.
We will remain here praying, and we need the less people who are working on the word.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Maana leo unakuta watu wamejazwa Roho Mtakatifu mpaka mtu anachemka kama sufuria ya ugali, amejazwa Roho Mtakatifu.
That's why today you find the people who are full with Holy Spirit. The one has filled with Holy Spirit.
Lakini unaweza kukuta watu, mtu amejazwa Roho Mtakatifu lakini ni fukara wa kutisha.
But you may find someone who is full of Holy Spirit, but he is poor.
Sisemi kama una dhambi kujazwa Roho Mtakatifu kama maskini, no. Ninachosema ni kwamba kusudi na lengo la Mungu kushuka na kutupa nguvu ni ili kutufanikisha katika malengo ya maisha yetu pia na ya uzima milele.
What I'm saying is, the aim of God to come and gives us power is so that to prosper our goals of life.
This is how Jesus answered
Na hivi ndivyo Yesu alivyojibu
at the time when he was asked by his disciples.
alipoulizwa na wanafunzi wake.
We read it from the book of Mark chapter 10 from verse 28. Aliulizwa
Mark
Marko sura 10 mstari ule wa
10.
28. Marko sura 10 mstari wa 28 aliulizwa swali.
The Bible says, then Peter began to say to him, see, when we have left all and followed you. So Jesus answered and said, assuredly, I say to you, there is no one who has left house and brothers or sisters or father or mother or wife or children or lands for my sake of the gospels, who shall not receive a hundredfold now in this time houses and brothers and sisters and mothers and children and lands with persecutions, and his the age to come eternal life.
Naomba soma kwa Kiswahili.
28 nasema, Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
Ndio. Ndio.
Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wa kike au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Huo
Lakini wengi walio
hii ahadi hapa sio utajiri huo? Nyumba na nini sio utajiri jamani? Na mashamba sio utajiri unatajwa hapo?
Houses and lands is not wealth, which are mentioned here.
Alafu baadaye uzima wa nini?
And later, eternal life.
Baadaye uzima milele. Kwa hiyo tukubali Yesu alituitia utajiri
So let's agree that Jesus,
na kisha uzima wa nini? Wa milele.
Jesus called to us to get wealth and later eternal life.
Lakini ili ufikie sasa huo utajiri, ndio nataka uelewe kwamba ni vita.
But so that to reach up to that kind of wealth, you have to understand it's a war.
Lazima ushinde vita.
You have to conquer the war.
Kuna vita ambavyo nakutana navyo.
There is a war which you're coming across with.
Hapa hatuzungumzii utajiri tu, tunazungumzia utajiri na uzima wa milele.
We are talking about wealth and eternal life.
Na sasa ili ufikie utajiri na uzima wa milele, lazima uingie kwenye mfumo wa vita.
And for you to reach up that kind of wealth and eternal life, you might enter in the ways of warfare.
Sio naelewa?
I don't know whether you understand.
Nchi zenyewe zikitaka kufanikiwa, unasikia kila siku wanasema vita vya kiuchumi.
Even nations, when once prosper, you will hear warfare, economic
Sasa wewe ni nani usiingie kwenye vita vya kiuchumi? Hallelujah.
warfare.
Shetani hataki watu wa Mungu wafanikiwe,
The devil does not want people of God to get prosper.
na anatumia kila mbinu kuhakikisha hamfanikiwi.
And he uses every way to make sure you not prosper.
Anajua mtu aliyefanikiwa mwenye fedha atafanya vitu vingi kupitia mafanikio yake.
He knows the one who has prospered will do so many things through his wealth.
Si tunaelewana hapo?
I don't know whether you understand.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kunapokuwa na watu waliofanikiwa,
Once you have people,
ukisema tu hapa tunahitaji speaker kama hii hapa,
when you speak out here, we need a speaker like this one.
kabla hujamaliza mtu anakwambia baba nyamaza, hiyo usipate shida, ni mimi tu ndo nita.
Before you conclude, someone will speak out. No, no, no. Stop saying that I'm the one who will contribute to buy this kind of speak.
Sio, umenielewa hiyo? Lakini kama hamna, mtachanga mpaka machozi.
But if there is none, you will even speak out till crying.
Spika moja tu mtatokwa jasho vibaya sana.
One speak, huh? You will even get sweat.
Sikiliza, ni mpango wa Mungu ufanikiwe.
Listen thee. It is a plan of God for you to prosper.
Nasema ni mpango wa Mungu ufanikiwe.
It's a plan of God to prosper.
Nasema ni mpango wa Mungu ufanikiwe.
It's a plan of God for you to prosper.
Na ni mpango wa Mungu ushinde kila vita iliyoko mbele yako.
And it's a plan of God for you to conquer every spiritual warfare.
Sasa ili ushinde hiyo vita,
And for you to conquer such warfare, that's why you have to listen carefully.
ndio sababu nataka kusikiliza. Ndani ya kanisa kulikuwa na mpango wa kushinda vita.
In the church, there was a plan to conquer warfare.
Mitume wakachagua wakae kwenye maombi na kwenye kulihudumu neno la Mungu, alafu wengine wafanye huduma zingine,
And apostles choose to be in prayer and the rest to do other services.
na kanisa lote likawa na ushirika,
And the whole church was in fellowship.
na wote wakawa sauti moja.
And all were being led by one voice.
Kanisa zima likafanikiwa.
The whole church was prosper.
Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2. Ushanielewa hapa?
Do you understand me?
Maana yake ni kwamba Bwana asifiwe.
It's me.
Nilikuwa nafundisha Nairobi
I was teaching there in Nairobi
pale kwenye kanisa letu.
to our church there in Nairobi.
Sasa nikazungumzia, niliulizwa swali kuhusu fungu la kumi.
And there's someone who asked me the question about tithe.
Nikaambia fungu la kumi
And I told tithe
ni kama kodi ya ulinzi.
is just like a tax for protection.
Yaani Ibrahim alimpa Melkizedeki fungu la kumi.
And Abraham gave Melchizedek tithe.
Ni kama wewe unavyoilipa serikali kodi.
It is the same the way you pay tax in government.
Kwa nini unailipa serikali kodi? Ni kwa sababu inakulinda.
Why do you pay? It's because it protects you.
Na fungu la kumi ni kama ilikuwa tu kama kodi, kwamba mimi bwana nakulinda wewe hapa na mali zako, kwa hiyo nipe asilimia yako 10 tu.
And the tithe also is, if it was just like a tax that you're protecting me here with your wealth. So give me the 10% of your wealth.
Sasa leo kanisani
And nowadays in the church,
ina muhimu gani?
what kind of importance has God?
Sisi wachungaji tunaoomba
We pastors who pray, we are carrying out the safety of your work.
tumebeba dhamana ya kazi yako, na wewe kwa sababu huwezi kuomba kama sisi, unatakiwa utoe hiyo fungu la kumi kwa uaminifu tuletee.
And because you cannot pray like us, you have to give out such tithe in a faithful way, and then you bring it here.
Siko na mtu ananielewa hapa
I don't know whether someone understands.
eh? Ndivyo ambavyo sasa
That is how
Inavyotakiwa mpangilio ndani ya kanisa.
It have to be in the church.
Kuna watu walikuwa wanaomba.
There are people who were in prayer.
Ukienda kwenye Matendo ya Mitume sura ya pili mstari kuanzia wa 42, utaona kwamba wale watu walikusanya mali zao wakazileta pale.
Once you go in the book of Acts, chapter 2, you will see those people, they were collected their wealth and put them there.
Hapo sio fungu la kumi sasa, mali zao
Their wealth.
wakazileta pale miguuni kwa mitume.
They collected them.
Hebu angalia ile nguvu iliyotembea pale.
See such kind of power which was operating there.
Eh? Haleluya. Ile nguvu iliyotembea pale kwenye hilo kanisa ilikuwa sio ya kawaida.
That power which was operating there in that church was not a normal one.
Viwete walitembea. Mpaka vipofu, viwete wali Matendo ya Mitume sura 3, kiwete anasimama.
The blind ones.
Ile nguvu ilikuwa inatembea mpaka watu wanapangwa wapite tu.
That power which was operating, even people who were passing there,
Yaani wapitiwe tu na kivuli cha mtume Paulo, Petro.
they were even need to be passed.
Anapokea uponyaji. Niambie kama kulikuwa kuna mshirika yuko pale alibakia kuwa maskini.
Tell me if there were a church follower who was there and he remained in poorest way.
Simuoni mimi. Simuoni.
I don't see anybody else there.
Wala hajaelezwa na Biblia.
And he has not even been.
Na wala sitaki kumtafuta, maana najua hayupo.
And I don't want even to search because I know that there is none.
Kanisa lilifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana,
The church was prosper in the highest levels because there were distributions and already everyone was operating to his or her position.
kwa sababu kulikuwa na mgawanyo na tayari kila mtu alikuwa kwenye majukumu na wajibu. Ukienda mbele, kuna mwanamke anaitwa Dorcas alikuwa anashona nguo,
And once you go far, there was a woman called Dorcas, and he died.
akafa kwa sababu ya ile kazi alikuwa anaifanya.
She died. And because of that work she was doing, apostles went to pray for her so that, and he rose again.
Mitume walienda kumwombea afufuke na alifufuliwa. Hebu niambie, unakuja kuhangaika kumfufua mtu hapa hana hata kazi. Una chochote unakuja kuhangaikia kumfufua.
Take an example. I come to raise up a one who have dead while it does not have even work.
Unamfufua wa nini sasa? Hata akirudi atafanya nini?
Even when he or she will get back, what kind of the thing will do?
Fufua yule ambaye akirudi.
You have to raise up a one when he or she get back. There are things you will benefit.
Unajua kuna mahali huu ni ukweli hata kibibilia, yaani wewe waza tu utakavyowaza, lakini ni ukweli wa kibibilia kabisa kwamba hata wale walikuwa wanafufuliwa walikuwa na maslahi fulani wakirudi.
There are somewhere, this is the truth. Think the way you will think, but the truth. Even those who were being raised up, there were some interest there.
Yesu akamfufua Lazaro.
And Jesus rose Lazarus.
Aliwapita wangapi hakuwafufua? Lakini akaenda kumfufua Lazaro. Na kwa nini alimfufua Lazaro?
But he went to
Ukichunguza utakuta kwamba Lazaro alikuwa ni rafiki yake.
raise Lazarus. And once you see, Lazarus was his friend.
Na alikuwa anaenda pale na kuna vitu alikuwa anahudumiwa pale.
And he was going there. And there are things which was benefiting from Lazarus.
Unamhangaikia kumfufua mtu hata chai hawezi kukupa.
But you're labeling yourself to someone who cannot even give some tea.
We bana, kama huwezi kuleta hata chai, we jifufue mwenyewe, utajua mwenyewe bana.
If you cannot give even some tea, you have to raise yourself.
Ujihangaikie mwenyewe.
You have to work upon yourself.
Wewe sikiliza.
You're saying, oh, may you pray for me, may you pray for me.
Israeli anaambiwa usimsahau Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri.
You hear, Israel is being told, don't forget your Lord, your Father, who gives power to get wealth.
Kumbe nimekupa nguvu, unataka unipe utajiri.
I have given you power and you have to give me wealth as a messenger.
Paulo mtume anawaambia kanisa hivi kwamba sisi tumewapandia vitu vya rohoni na ninyi mnatakiwa mtupandie vitu vya mwilini.
We have given you spiritual things. And you have to give us a physical things.
Ndio maana mimi siwezi kujiita tingatinga bwana, eti ninanena nina nguvu,
That's why I cannot call myself that I am. Yeah.
nenda ukainuliwe, nenda ukainuliwe,
Oh, go to be elevated. Go and be elevated.
suruali zimelaruka, nenda ukainuliwe,
And you hear someone. Eh? Go to be elevated. You hear.
nenda ukainuliwe, nenda ukashinde,
Go and be elevated. Eh? Go and conquer.
nenda ukafanikiwe.
Go and get prosper. Eh?
Suruali watu wanaendelea kupiga viraka, nenda ukashinde.
Eh? People, eh?
Si hamna hiyo kitu.
Go and... Eh?
Hakuna kiroho cha namna hiyo, ni ujinga.
There is no spirituality in that way.
Hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna. Hata nyinyi watumishi wa Mungu nawaambia,
Even those servants of God, I'm telling you, don't walk with that kind of spirituality.
kiroho cha namna hiyo achana nacho. Nenda ukainuliwe.
Go and be elevated. Yeah? What Kind.
Uniijilie umepiga pamba mpaka
And you come while you are in that way, in smart way.
uma perfume unanukia uko hapo hivi, alafu wengine tunanuka uvundo, alafu nenda ukainuliwe.
Eh? You are now perfumed, your body and well.
Ukainuliwe namna gani?
While we do not have anything here, and then we bless you.
Achana na hayo maneno.
No, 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 stop such kind of word. When you are being elevated, come with those wealth here.
Ukiinuliwa lete hapa. Hakunaga Mungu mjinga wa kugawa, nenda kainuliwe, nenda kainuliwe, nenda kainuliwe, nenda kainuliwe.
There is no God with such kind of ignorance. Go be elevated, go be elevated.
Ili uinuliwe iweje? Unainuliwa kwa faida ya ufalme wa Mungu.
For what reason? You're being elevated for the benefit of the kingdom of God.
Unapewa kwa faida ya ufalme wa Mungu, sio kuishia kuchoma nyama kwa mrombo.
Don't go, you just having roast meat there at Morombo.
Ukichoma nyama kwa mrombo, jua na ya mchungaji.
You go to eat roast meat there at Morombo. Eh? You have also to bring a meat for pastor.
Mchezo ba. Ah. Haleluya. Eh. Ukienda kununua perfume nzuri, jua na ya mchungaji.
And once you go to buy a perfume, you have also to buy for your pastor also.
Sio, unanielewa hapa?
I don't know whether you understand.
Amen. Sio uje ununue perfume nzuri alafu uje kunitambishia.
Don't buy by yourself, eh, a perfume.
Ilete kwanza hapa.
Then you come to pride before me.
Nibariki kwanza.
You have to come with it. I bless it first.
Ah. Kwani kwa nini Elia anasema mama, anamwambia mama Mserepta lete kwanza, si ndio hivyo?
Do you know? And why Elijah is saying, eh? You, a mother of Sarepta.
Ah, eh? Kuna mtu anasema huyu mchungaji, huyu mchungaji sasa huyu ni wale wachungaji kabisa wanaopenda mafanikio.
There is someone who is saying, this pastor now are those pastors.
Wewe tafuta asiyependa.
Eh? You have to
Wacha ujinga. Nikutajirishe tu, nikupiganie ushinde vita, alafu niletee mambo ya kijinga, alafu na viperfume vinanukia.
come here. And perfumes which are smelling well.
Na ole wako
Eh?
uje uniagi nikuone unanukia perfume kali kuliko ya kwangu, utaniambia umeitoa wapi?
And you come to hug me while you are smelling well, more than my perfume.
Leta hapa kwanza.
Eh?
Wacha mambo hayo.
Eh?
Yaani kuhagi alafu unanukia ka perfume kakali, alafu we
Eh? Then you come to hug me while you are smelling a beautiful perfume to conquer.
leta. Ni lazima watu wakae kwenye nafasi zao kihuduma.
There are people might be to their position in ministering.
Hapo kila mtu ndani ya kanisa atafanikiwa.
Everyone in the church,
Wa kuomba aombe, wa kufundisha afundishe, wa kufanya kazi afanye,
a one who is praying may pray, a one who is teaching may teach, and a one who is working may work, and the one who is bringing offerings may bring it.
wa kuleta sadaka alete. Sasa utaona kanisa lazima listawi.
So you will see a whole church is being nourished.
Sasa wengi wanaoenda makanisani au wengi wanaokwenda kwa Mungu wanataka utajiri, lakini hawako tayari kumtumikia Mungu.
So most of people who attend churches or who go before God, they need wealth, but they don't want to serve God.
Wanapenda utajiri lakini hawapendi kumtumikia Mungu.
They love wealth, but they don't want to serve God.
Sasa atakupaje Mungu utajiri?
How God shall give you wealth while you don't serve Him?
Je, nikupe kama ushuhuda.
Let me give you just like a testimony.
Watu wengi waliofanikiwa makanisani watu wanawasema vibaya.
Many people who are prosper in churches, people they are speaking bad unto them.
Lakini ukweli ni kwamba
But the truth is,
Mungu huwa anaangalia mchango wao kanisani
God, He looks their contribution in church.
kwa kiasi kile ambacho wako tayari kumtumikia Mungu.
For that amount, they are ready to serve God.
Mungu huwa anawaongeza na kuwazidisha.
God increases them and multiplies to them.
Hebu angalia kwenye Wakorintho wa pili sura nafikiri ya 10.
2 Corinthians chapter 10,
Uone kuanzia mstari wa 9 nafikiri.
from verse 9, the Bible says, "Lest I seem to terrify you by letters."
What is that? First Corinthians. Let's look.
Second.
No, first.
Okay.
I think first. 9.
2 Corinthians chapter 9,
Twende tena. Alafu tuanzie mstari ule wa 10.
From verse 10. The Bible says, "Now may who supplies seeds to the sower and bread
Anzia mstari wa 6.
From verse 6. But this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly. And he who sows bountifully will also reap bountifully. So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or necessity, for God loves a cheerful giver. And in everything
Pate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani katika kazi.
you may have liberality, which causes thanksgiving through us to God.
Sasa
So therefore,
kwa hiyo kumbe malengo ya Mungu ni kututajirisha.
the aim of God is to enrich us.
Amen. Endelea bwana.
Mstari wa 12. Maana utumishi wa huduma hii hawatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu.
Yeah. Ndio.
Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Nao
Wenyewe.
wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mungu ashukuriwe.
Unaona hapa kumbe mstari wa 14 anasema nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu na kuwaonea shauku kwa sababu ya nini? Ha? Wakiwaombea dua na kuwaonea shauku kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Angalia. Kwa sasa kumbe hao wengine wanaofanikiwa wanafanikiwa kwa sababu ya wale wengine wanaowaombea.
So those people who are prosper are being prosper because of those who are praying for them.
Sasa kwa sababu ya ukarimu wao sasa wanawaonea shauku kwa namna ambavyo wanazidi kufanikiwa.
And because of their generosity, they exceedingly to the way they see them prospering.
Kwa hiyo wakikaa pamoja wanapongezana.
And once they dwell together, they congratulate one another.
Hongera bwana, umefanikiwa. Hongera bwana, biashara zimeenda vizuri.
Oh, congrats, you have prospered.
Hongera bwana, kazi imeenda vizuri.
Congrats, your work now has increased.
Na wale walioko kwenye maombi nao wanapewa hongera.
And those who are in prayer, they give out congratulations.
Hongera bwana kwa sababu ya maombi. Kila mtu anakuwa na nafasi anayoshughulika.
Everyone become to his or her position where he was.
Sasa kwa kuwajibika kwenye hiyo nafasi,
And by being accountable in that position, and because of that,
na kwa sababu hiyo lazima Mungu anyooshe mkono wake kwa ajili ya kumuinua huyo mtu.
God might raise up his hand to prosper the one.
Amen.
Amen.
Wangapi wako tayari?
How many of us are ready?
Unajua kwenye Kumbukumbu la Torati tumesoma mambo mawili, utajiri na agano.
You know, in the book of Deuteronomy, we read wealth and covenant.
Amen. Kumbe kusudi la Mungu kumtajirisha mtu au kumfanikisha mtu ni ili agano la Mungu liwe imara mikononi mwake.
The aim of God to enrich someone is to establish the covenant of God among them.
Sasa na wewe nataka nikushauri kitu kimoja.
Even you here, I want to advise one thing.
Tamani agano la Mungu liwe imara mikononi mwako.
Admire the covenant of God to be established in your life.
Tamani agano la Mungu liwe imara mikononi mwako.
Admire the covenant of God to be established in your hands.
Kwa sababu Mungu akiliona hilo jambo,
And once God saw that thing,
hata kama unapita kwenye changamoto za aina gani, lazima Mungu ataachilia vitu kwako ili alifanye agano liwe imara.
even though you're passing in what kind of circumstances, God might allow things to you so that to establish his covenant to you.
Kwa unahitaji Kutembea na agano likiwa imara.
So you need to walk with an established covenant.
Na agano, unajua tunapozungumzia agano kuwa imara,
You know, when we are speaking about to establish it covenant, a covenant, it is going together with your decision to walk with God.
agano linahusisha maamuzi yako binafsi ya kutembea na Mungu. Kwa kiasi gani uko tayari kumtumikia Yesu?
To how much you are ready to serve Jesus.
Kwa kiasi gani uko tayari kujidhabihu kwa Mungu?
How far you are ready to give yourself to God.
Warumi sura 12 mstari wa kwanza
Romans 12, verse 1.
anasema, na wasii katika huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu mbele za Mungu iliyo hai.
It says, I beseech you therefore, brethren, you may mercies of God, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service.
Warumi sura 12. Hebu soma kwa Kiswahili.
Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Uko tayari kutembea na Mungu?
Are you ready to walk with God?
Unatakiwa ukubali kujidhabihu.
You have to agree to sacrifice yourself so that may God see your offering.
Mungu aione sadaka yako. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu aione nini?
For God to see
Eh? Wangapi wako tayari Mungu aone sadaka yako?
how many are ready
Mungu aione sadaka yako.
their offerings to be seen by God.
Inua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Kuna maombi nitakuombea.
Yeah. There are some kind of prayer. I'm going to pray for you.
Sijakwambia ushushe.
I have not told you to turn up down your hand.
Ungekuwa wewe ndiye Musa pale mlimani, mbona mkono wako ungeushusha sana?
If were you Moses there on mountain, how were you conquered the war?
Na wale watu wangeshindaje vita? Inua mkono wako juu kama Musa pale mlimani.
Raise up your hand just like Moses there on the mountain.
Tamani
Admire
Mungu aione dhabihu yako
your offerings to be seen by God.
na uwe tayari kumtumikia Mungu.
And be ready to serve God.
Simama kwa miguu yako.
Stand up upon your feet.
Alafu utasema maneno.